Kenya mzima, yani headquarters, si ndio? Mr. Speaker, unajua watu wanauliza kwa nini tunaongelea ODM na leo tulikuwa tunaongelea kina Gachagua. You cannot talk about Gachagua bila kutaja ODM. Huwezi ongelelea Kalonzo bila kutaja ODM. Huwezi ongelelea Matiang'i bila kutaja ODM. Watu wote wanaangalia ODM itasema nini pale 2027. Unasikia? Sasa Mr. Speaker, tuko na shida ndani ya ODM. But kwa sababu jina yetu inatukubalianga kupinga kama kuna kitu mbaya, tutapinga kama kuna kitu mbaya. Mr. Speaker, number one, kwa mila ya Kijaluo, ODM ni kama nyumba yetu. Na nyumba yetu tulifiwa na mzazi ambaye ni baba. Na kwa mila ya Kijaluo, baba yenyu akikufa, kuna kuwaga na mtu anaitwa baba wa kambo mwenye anaitwa Jater. Sasa ODM imeingiliwa na Jater. Jater ambaye anaitwa Njelo Jagot William Samoei Ruto. Sasa makosa ya Jater, makosa ya baba wa kambo, amekuja amepata watoto wa ndani ya ODM, anataka kutupatia masharti ndani ya nyumba yetu, na tunajua yeye si damu yetu.
Yes.
Mr. Speaker, sisi kama ODM, the last thing 13 days kabla baba hajakufa alisema, "Who told you hatutasimamisha mtu? Who told you? Who told you?
Who told you?
Nani aliwaambia?
Nani aliwaambia?
Who told you?" Mr. Speaker, saa hii Kalona Ruto anataka kugonganisha sana Wakikuyu na Wajaluo. Na sisi kama ODM tulienda tukakaa chini tukamwangalilia pale, tukasema kitu ambayo baba alimaanisha mpaka tufungue nini akili, na tukasema tuko na kadi moja tumeficha hapa kwa mgongo, na hiyo kadi yetu ni hii. Tutaenda kuongea na Mama Ida Odinga asimame kama president wa hii country, na tuende pale Central, tuende Central tuongee na Mama Ngina Kenyatta akuwe deputy. Tuko na pesa na tuko na watu na tutatoa huu mtu saa 2 asubuhi. Mr. Speaker, that is our card. And that is a card that the Gen Z are supporting. And those are mature people wenye hawezi ongoza Kenya wapeleke mahali pabaya. Mama wetu mwenye ako hapa Central anaitwa Mama Ngina Kenyatta, ametunza wa rais wawili. Alitunza Kenyatta Senior na akatunza Kenyatta Uhuru. Ako na akili ya kuendesha nchi, ako na pesa. Tuende pale Opoda Farm kama Gen Z, tuambie Mama Ida Odinga, kwa sababu baba alikufa kama hajakuwa president, wacha tuweke baba president akiwa ndani ya kaburi. Tuchukue Ida Odinga akuwe presidential candidate, tuchukue Mama Ngina akuwe running mate. Toa huyu mtu asubuhi mapema aende nyumbani. Huyu mtu anatusumbua. Mama hawezi wacha watoto wake wasikie njaa. Na Gen Z na young people of this nation tunawaita mama. Tukisema tunasikia njaa, polisi wanatushika. Tukisema hatuna kazi, tunauliwa. Tukisema hatuna kitu kwa mfuko, tunaambiwa tutakujiwa na Subaru na NIS hapa kwa bunge. Mama, tafadhali kujeni mtusaidie. Hatuna pesa ya kucampaign. Tungekuwa tunaweza kuwa na pesa ya kucampaign, tungetoa huyu Ruto saa 12 asubuhi kama Gen Z. But kitu moja ni hakuna mtu anaweza kubali kufund the candidature of a Gen Z. Kwa nini? Gen Z tulipewa time na chance ya kuonyesha kama tunaweza ongoza hii nchi. The first thing yenye tulifanya makosa ni tulichoma parliament yetu. Kama tunasema Ruto must go, parliament inafaa kubaki ndio tumshike. Hizo pesa aliiba, tu change sheria akiwako Sugoi tumshike. That is an international criminal. Huyo ni mtu mwenye alishikwa na ICC. ICC inamaanisha nini? International Criminal Court. So Ruto is an international criminal. Ule anafaa tushike yeye tuweke ndani after ametoka kwa power. Sufai kuchoma parliament, hatufai kuchoma State House.
Sasa tafadhali, tumelia kama Gen Z kwa sababu tuko na intel kama Gen Z. Hii kitu ambayo inaitwa one term seal ni ya Ruto. Hao watu wenye wanapangwa ni watu wa Ruto, na hao watu wanataka tuambiwe ati unadhani ati Ruto atatolewa na Matiang'i. Kenya tunafaa Matiang'i na Kalonzo wa, kama Matiang'i ako kwa Jubilee. Jubilee iko na CS wangapi kwa government? Jubilee iko na CS wangapi? Kwa hivyo watu wenye wako kwa government wanatupangia opposition na sisi tunakuja kuongelelea hapa ati candidate ya Matiang'i sijui Kalonzo sijui nani. Weka Kalonzo Matiang'i kando, hatujawahi kuwa na president mama. Pea wa mama waezi wacha watoto wao njaa. Pea mama hawezi wacha watoto wake njaa. Mama ako na roho ya utu. Sasa mama ambaye aliua watu ni Suluhu. Suluhu ukitrace bwana yake huwezi jua. Sisi wamama ambayo naongelea, ukiangalia bwana zao ni mmoja alifukuza wabeberu Kenya, au tukabaki na Kenya yetu. Mmoja ame make sure kwamba bwana yake ame make sure kwamba kujawahi kuwa na bloodshed. Kukiendelea kukuwa na bloodshed, anasema hapana, wacha tuende handshake, Kenya unite. Hawa mama wamekuwa na mabwana wenye walikuwa wabwana wa hii nchi wenye walitutetea. Mr. Speaker, kidogo. Mr. Speaker, wewe ni mtu wa government. Mr. Speaker, kidogo. Sijamaliza 3 minutes hata na umenikula.
Umemaliza, umemaliza.
So Mr. Speaker, I'm sorry my boss. So Mr. Speaker, tafadhali tuwache sana kuweka kichwa kwa hii siasa ambayo TV inataka kutuletea ya Kalonzo na sijui nani na nani na nani. Tuangalie watu wenye watasaidia nchi, wakitutunzia nchi mpaka tupate pesa kama watu wadogo kusimama president ya hii nchi. Asanteni.
Then.